Wazee
Habibi wa qurrati aini. Naam, naam. Tayeb. Tumeulizwa hapa na ndugu yetu ya wazee wakisikia ile ashhadu anna Muhammad rasulullah, yeye Mtume mwenyewe ametufundisha tuseme ashhadu anna Muhammad rasulullah, yaani ule mwadhini akisema ashhadu anna Muhammad rasulullah, na wewe mwenye kupokea pia useme hivyo hivyo ashhadu anna Muhammad rasulullah. Lakini kuna baadhi ya wazee wetu wao wasema mfano sallallahu alaihi wasallam au Muhammad habibi wa qurrati aini, wengine wafanya hivi habibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah, yani kipenzi changu kitulizo cha jicho langu. Alafu imepokewa kwamba mwenye kufanya hivyo hakosi macho yake, ataondoka duniani na macho yake yako sawa. Je, yafaa? Hatuwezi kusema haifai, lakini mwanzo tufanye lile ambalo tumeambiwa na Mtume. Madhina kiadhina akisema ashhadu anna Muhammad rasulullah, na wewe sema ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kabla ya kufika hayya ala salah, na wewe ongeza lako utakalo, haina shida, sema dhambi, ongeza utakalo, lakini lile ambalo tumeambiwa na Mtume mwanzo tulifanya. Nadhani nimekujibu. Si haramu, hatuwezi kusema ni haramu, lakini mwanzo tufanye lile la sunna, kisha tuongeze mengine ambayo wenyewe wasema mujarrab, yani yeyote mwenye akisikia ashhadu anna Muhammad rasulullah afanye hivi, habibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Macho yako utavaa miwani, na ukivaa miwani utakuwa umevaa tu ya kawaida, na kama umevaa miwani itakuwa ile miwani ndio inasababisha pia kuhifadhi zaidi yale macho yasizidi kuumia. Marhaba. Naam, haina shida, haina shida. Kama yamemalizika ya ndani ya mada, hata nje ya mada haina shida. Naam. Yaani mkono umekatwa kisha umetiwa mkono mwingine. Naam.
Sasa katika kutawadha kile kilichobaki hapa ama kawaida kama kawaida,
Oh, ya, sawa. Mwanzo ikiwa mtu amekatwa mkono katika fikhi aitwa aqta. Aqta ina maana ana upungufu wa udhu wake namna kutawadha, na kile kiungo kilichobakia wenyewe ana kaida yasema, kuna ibara moja yasema katika fikhi, nimesahau ile ibara yao, lakini ni kwamba kile kilichokosekana hutumiwa kile kilichobakia. Yaani kile kitu kikiwa kimekatwa, kama mkono umekatwa, kile kilichobakia ndio kitatumiwa, lakini kama na huno mkono mwingine umetiwa permanent, itakuwa ni hukumu ya mkono, kwa sababu ile itisali inaungana kutoka huku, itakuwa wote sasa ni mkono, lazima uoshe wote. Madamu ni mkono umetiwa ni wake yeye na umebakia katika mwili wake, atauosha kwa mashine, tuseme kama ni chuma ama ni betri hizo, lakini ule mkono una basi sawa, ni wajibu kwa sababu umeungana na wewe, sio? Naam, itakuwa ni wajibu, lazima uoshe ile sehemu iliyobakia ioshe, na huu mkono pia lazima uoshe. Hiyo haitwa aqta katika fiqh.
kama huwezi kuingia maji wala hiyo mashine.
Amesema ni permanent, mkono permanent, haina shida. Muhimu si kuingia ndani, muhimu ni pale nje. Naam, marhaba. Kule nyuma akija hapa kwa suba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Matatu, bismillah. Sijasikia katika as-salatu khairu min an-nawm. Kujibiwa, yani kujibiwa nini? Kuitikia, utaitikia sadaqta wa bararta wa jazakallahu anna wa anil muslimina khaira.
Yaani Kiswahili kama mtu pengine hajui Kiarabu, umesema kweli kwamba usingizi ni bora, swala ni bora kuliko usingizi, na umefanya wema, bararta, yani sadakta wa bararta, na Mola atakulipa kuhusu sisi na Waislamu wote, wajazakallahu anna wa anil muslimina khair. Hiyo ndio taijibu. La haula, la haula siko pale pake, ile hayya ala salat na hayya al falah pia utaisema. Naam, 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 naam. Tayeb, naam, tayeb, naam. Ngoja basi kwanza kujibu hilo kwa sababu sawa. Tayeb, hapa mwisho msijafahamu. Yaani kumeadhiniwa msikiti wa kwanza, umepokea ile madhini, kisha na msikiti wa pili nao waadhini. Sasa yani na wewe una shughuli zako za kufanya pengine pahala. Kama una shughuli ni bora zaidi, utakosa sababu nyingi zaidi, usimame hata kama mmeadhini 20 kama una shughuli. Lakini ikiwa una shughuli labda kuna kwanza yatosha. Naam, na kama shughuli pia ni very busy, hata ile ya kwanza si faradhi wala utapata madhambi, lakini utakosa capacity, yani building plan utaikosa. Sasa naam, ile ni kudharau. Kuna watu wadharau madini, pengine madini wadhiniwe yeye ndio kuzungumza, Yesu kwa watembea, yani endelea mazungumzo sawa, lakini ikiwa ushapokea mmoja, ina maana ushapokea ile madini ile ambayo kwamba ni wako, ile ni sunna kifaya, ama ni ikiwa ni wale na kwamba ni fardhu kifaya, itakuwa ni fardhu kifaya ya kifaya, kwamba ukishakufanya ile moja ushakosa, na ile dua ushaomba, sio ushaomba ile dua yako ya kuomba. Kwa hivyo ndio mwingine ndio na shughuli yake, bora sio mazungumzo ya dunia ya upuuzi. Ikiwa mazungumzo muhimu ya kupanga kazi, ya kupanga maisha, endelea. Naam. Yani sisi watu wa kuzungumza kwa spika. Basi kidogo. Ndio. Taban, mwanzo fukahai wameafikiana kwamba msikiti kazi yake haswa ni swala. Yaani msikiti kazi yake haswa ni swala, ingawa msikiti kufanyika yote, kwaliwa watu wala ni sunna pia kula msikitini. Mtume kwa wakati wake wa nini, ukifungwa mkungu wa ndizi mzima ule ukifungwa, jamaa kina wale maswahaba walioko pale alu sufa wakija wakikata, na wale walioko nje pia wakija wakila. Kwa hivyo iko sunna ya kula msikitini. Mtu anaipinga kula msikitini akisema ni bid'a, hayo kidogo basi sije kujibu. Na msikiti wafanyika mambo mbalimbali, wafanya shura, tuwapanga vita pia msikitini, lakini wenyewe haswa kazi ya msikiti ni swala. Sasa lao mtu ataka kusoma Qur'ani ndani ya msikiti au mtu ataka kutoa darsa ndani ya msikiti, ahakikishe asimpinge mwenye kuswali, ahakikishe asimchanganye mwenye kuswali, kwa sababu asili ya msikiti ni kuswali. Lakini pengine kutakuja swala kama wakati huu sisi tuendelea na darasa, wakati huu pengine kusoma hizbu Qur'an kwa sauti, ameingia mtu kuja kuswali dhuhuri, je, tukate kwa sababu huyu mtu ameingia? La, kuangalia asili ndio ile swala lako kwa kuingia hapo ndani, kuangalia asili, swala ya jamaa ishaswaliwa na pengine jamaa ya pili ishamalizika. Sisi tumekuja hapa kusoma hizbu, ameingia mtu mmoja, mawili, watatu, wale hawataweza kutuharibia ile shughuli yetu, kwa sababu wakati Mtume pia ilikuwa kweli, alikuwa ikisha kumalizika ile jamaa, Mtume akiendelea, wengine wakiweka kazi nini za dhikri, wengine wakiweka za elimu, na hawakuambia kateni kwa sababu huyo ameingia kuswali. Na mtu akiingia hayapata imamu, Waambia mmoja ainuke ampatie jamaa, kama Sayyidina Abubakar wakati fulani aliinuka akampatia mtu jamaa, wengine wakaendelea na darasa la elimu na wengine waendelea na nini, dhikri. Kwa hivyo tutaangalia ile asili. Asili ya msikiti ni swala, lakini swala kwa wakati wa swala ya jamaa, sio wakati wa infiradi. Infiradi haina nguvu kuliko jamaa. Nadhani nimekujibu. Nyumbani yani mtu yuko nyumbani yasoma Qur'an.
Wale
Oh, kweli. Alikuwa ameelewa makosa. Yaani sisi siku hizi, watu wa siku hizi tuswalisha kwa spika, na kuna nyumba hapa majirani, kuna mbele, kuna nyumba, kuna ubavuni, kuna huku huku. Je, ikiwa usoma Qur'ani ama kuswaliwa na sisi tunyamaze ama sisi tuendelee shughuli zetu, kwa sababu sisi tuko nyumbani? Bila shaka nyumbani ni tofauti na ndani ya msikiti ama nje ya msikiti, kwamba huna shughuli. Pale nyumbani kuna shughuli nyingi, na ndio maana hufai kumfuata imamu ukiwa ndani ya nyumba, hufai kumfuata, na ukimfuata sala yako haitasihi, hata kama uko nyuma hapo, nyumba yako iko nyuma, tunaelekea kibla sawa na msikiti chini, hufai kumfuata imamu. Au uko mbele, hufai. Uko ubavuni, lakini kuna kikuta hapa, huwezi kuingia msikitini na nyumba ni yako, hufai. Kwa hivyo ina maana ni vitu tofauti. Wewe endelea na shughuli yako, lakini muhimu ni heshima tu iweke. Ukisikia Qur'ani yasoma, idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lakini kama una shughuli zako utaingia katika kukosa nini? Kukosa husnul khatima. Naam, yani swali lililoko hapa ni kwamba mimi nitaka kufuata jamaa ya msikiti, lakini msikiti umejaa. Sasa mimi niko nje ya msikiti, nafaa kufuata? Naam, wafaa, hata si hapa karibu. Muhimu isizidi hatua 300 au dhiraa 300, yani dhiraa ni hii 300 isipite. Ikipita hapo hakuna jamaa tena. Lakini ikiwa kuna gap, yani kuna gap, kwa mfano mimi niko Blue Room, na hakuna pingamizi hapa, kuko wazi, kuko wazi mpaka kufikia kule Blue Room. Nadhani kule labda ifiki dhiraa 300, lakini pia mbali. Nataka kumfuata imamu wa huku, ikiwa imefika dhiraa 300 sifai kumfuata imamu. Lakini kama kuna jamaa nyingine watu wamekuja wamefika mpaka pale Blue Room, mpaka pale Blue Room, kutoka huku usiku mpaka pale na kule nyuma yake tena, afaa mtu kufuata mpaka yani mpaka ifike pengine mji ulioko mbele, baada ya mji wa Mombasa mji mwingine, kama imeungana ile swala na ni hivi moja kwa moja. Lakini kama kuna gapu mwanzo 300, dhiraa 300, kisha mtu akasimama hapo, hata kama hakuna pingamizi baina ya msikiti au imamu na yeye yule maamuma, hafai kumfuata imamu ikiwa kuna gapu ya dhiraa 300. Ikiwa kuna gapu na iende mpaka hata dhiraa 1000. Nadhani tumeelewana.